Hamisi Mohamed.
Hebu tuambie kuhusiana na hili tukio, jinsi ambavyo limetokea na jinsi ambavyo umepata taarifa kama mwenyekiti wa serikali za mtaa wa mtaa huu.
Nilikuwa nyumbani nikapigiwa simu nikaambiwa eneo hili la Riverside pana ajali, gari imehama barabara imeingia kwenye makazi ya wafanyabiashara wa samaki na magodoro. Nilipofika hapa kweli nikakuta hali sio nzuri, kwa maana kwamba watu walikuwepo ndani, watu wanawake wanne na dereva. Tunashukuru wananchi tumepambana kuwatoa. Dereva hali yake sio nzuri pamoja na mama mmoja, lakini hao wengine hali zao sio nzuri, ni na nzuri. Na wengine wale ambao mama wauza samaki walijeruhiwa hapa na pale wamepelekwa wote hospitali na jeshi la polisi ambao walikuwa washafika.
Na wewe wakati umefika hapa, labda hali uliikutaje?
Hali ilikuwa ni tata, kwa maana kwamba bado gari ilikuwa inawaka na matatizo ndani yalikuwa mengi, na wananchi wakawa wanatumia wenyewe tu juhudi zao kuweza kuwaokoa watu waliokuweko ndani.
Labda hakuna mtu yeyote ambaye amepata hali mbaya zaidi?
Mtu ambaye ameondoka hapa baada ya kuokolewa ni mdada mmoja wanadai ni wa samaki na dereva wa gari. Wao wameondoka hapa hali zao mbaya sana.
Hakuna tukio jingine ambalo labda limesababisha kifo na vitu kama hivyo?
Hapana, kuhusu kifo labda daktari, kwa sababu wameondoka hali zao sio nzuri, ndo anaweza akajua habari ya kifo, lakini kwa taarifa zaidi mimi nilivyowaona wakati tunawaokoa hali zao zilikuwa sio nzuri.
Wito wako ni nini sasa kwa wananchi wa maeneo haya wakati huu?
Wito wangu kwa wananchi, tuendelee na umoja kama huu ambao tumeuonyesha, kwa maana kwamba mmeona hapa kuna magodoro, kuna mali mbalimbali na hakuna mali ya mwananchi yote iliyoweza kuibiwa, kwa maana kwamba wananchi wameonyesha uzalendo na upendo kwa wananchi. Wangekuwa sehemu nyingine magodoro, vitu mbalimbali wangeiba, lakini hapa kama unavyoona vitu vyote viko salama, vimekusanywa pembeni. Tunashukuru jeshi la polisi lilikuwepo, TANESCO walifika na mambo mengine yameenda vizuri. Tunashukuru kwa hilo.
Asante. Pole sana kwa ajali.
TDS, asante.
Na labda uliona tukio wakati linatokea?
Nilichelewa kidogo kama dakika moja hivi, maana nimeshafika pale nimekuta tukio limetokea dakika chache tu.
Hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa mbaya sana kutokana kwamba gari limetoka kule juu mataa, ndo dereva sijui kamshinda kafeli, ndo ikafika pale kwenye kuvamia nyumba hapo.
Na kwenye hii nyumba huwa wanafanya biashara, nimeona kuna viti vingi nje.
Biashara nyingi hapa, maduka ya kawaida, vifaa vya kawaida, samaki, vitu vingi tu, biashara pia wafanya biashara wengi tu hapa. Pia kuna kijiwe cha bajaji hapa.
Na ajali yenyewe ilitokea saa ngapi?
Nadhani kama kwenye saa 3 kasoro. Asubuhi, saa 3 kasoro asubuhi.
Na wakati umefika sasa, hali kwa upande wako jinsi ambavyo uliona na jinsi ambavyo ulikuwa ukishiriki katika uokoaji ulikuta ikoje?
Ilikuwa mbaya kwa sababu bado watu walikuwa bado wanaogopa kuingia kuona hiyo, kuingia kwenye njia jengo hapo limebomoka limevamiwa hivi. Kwa hiyo mimi nikaingia pale nikasaidia sasa. Kwa hiyo nikawa mstari wa mbele kusaidia yani. Ndio mwisho wa siku tunapata bahati kuokoa watu watatu. Mmoja amefariki, nadhani mmoja amefariki. Kwa uelewa wangu mimi ambaye nimemwona amefariki. Mdada anaitwa Tina. Kwa na mama mwingine ndio amevunjika miguu. Ndio tumewatoa watatu hao.
Naitwa Inspector Saleh Ali Mohamed.
Inspector, kutokana na ajali hii labda ilikuwaje uokoaji?
Ajali hii uokoaji kwa kweli tunashukuru, tumefika hapa tumekuta kweli tukio na tumepambana kwa kushirikiana na wananchi, tumefanikiwa kuwatoa watu wanne ndio ambao tuliofanikiwa mpaka tunafika hapa sisi watu ambao tuliofanikiwa kuwatoa ni wanne majeruhi.
Na hakuna mtu yeyote ambaye labda amepata athari zaidi?
Hakuna, hiyo ni mambo ya uchunguzi wa kidaktari, ndio maana baada ya tulivyowatoa tukawakimbizia hospitali ili wataalamu wakaendelee na uchunguzi nao zaidi.
Na hali yenyewe ilikuwaje wakati mnakuja sasa kuanza kufanya kazi hiyo ya uokoaji na taarifa mlizozipata?
Hali hapa kwa kweli tunashukuru, tumefika hapa tumekuta hali kidogo, japo ilikuwa maokozi yale kidogo, mazingira yake yalikuwa magumu, manake ile lori lilikuwa bado limekandamiza eneo la tukio na umeme nao ulikuwa hujakatwa, lakini tunashukuru tumewasiliana na TANESCO, wamekuja kwa wakati, wameondoa umeme, basi zoezi la uokoaji likaendelea.
Neno lako kwa wananchi wa maeneo haya ambao labda wengine nao wamepata taharuki huko ambapo wapo? Neno lako kwa wananchi na watu ambao wamepata taharuki kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuona picha zikisambaa za ajali hii?
Neno langu kwa kweli nawaambia tu wawe wavumilivu, hii ni ajali imeshatokea. Kikubwa kumuomba Mungu, kuwaombea wale majeruhi tuliwapeleka hospitali.
Asante.
Haya.
Mkuu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.